Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika nguzo za kufunga ndoa, yani arkan aqdi azziwaji, na tupo katika nguzo ya tatu ambayo itazungumza insha Allah kuhusu asigha. Yani asigha manake matamshi ya kuozesha na kukamilisha ndoa wenyewe. Na matamshi haya ndugu zangu Waislamu yanafanyika katika sigha au katika umbile au katika matamshi ya aina mbili, ijab wal qabul, kuambiwa kitu fulani halafu ukakikubali. Na hii ijab inatokana au inatoka mwanzo kwa wale ambao wanafunga ndoa, ikiwa ni walii au ikiwa ni bwana harusi mwenyewe. Na alqabul, kukubali, inatoka upande wa pili, yani muwafaqa, kwamba amewafiq na ameridhia ndoa hii. Kwa hivyo anaweza akasema walii au mtu kumwambia walii wa mwanamke, nimekuozesha mwanao fulani, nimemwozesha mwanao fulani bin fulani. Walii akasema ndiyo, nimemwozesha na nimemkubali na nimewafik. Kwa hivyo hiyo ishakuwa ni kauli ya kwanza, ijab, na kauli ya walii inakuwa ndiyo kabul, kukubali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii au matamshi ya aina haya yana shuruti zake na ahkami zake. Sharti la kwanza, ayattahida almajlis, kwanza iwe ni kikao kimekaa kimewafikiana hapo hapo. Idha kana ala aqidan hadhirain, wanapokuwa wafunga ndoa wako pamoja, yani wapo katika sehemu moja, wanahusushana, wanaonekana na wanafahamika, hiyo itakuwa ni majlis. Au ikiwa mmoja hayupo, mmoja yupo, mmoja hayupo, basi lam yanaqidu ziwaji, ndoa haitofungika. Lazima kwenye kikao wawepo wote wanaofunga ndoa, anayefungiwa ndoa, wote wawepo. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, alla yafsilu baina alqabul walijabi fasil, isiwepo kizuizi baina kutajiwa na kukubali. Kaambiwa na kuozesha, ikawa kuna kimya, hakuna tamko la kukubali, isijekatokezea hivyo, bali iwe ni kizuizi. Ikiwa kuna dharura, basi iwe dharura ya kisheria, lakini isitokezee kizuizi chochote ikakaa muda hakuna majibu yote, basi hiyo ndoa haitoweza kukamilika. Sharti la tatu, alla yarji'u almujib an ijabihi qabla qabul al-akhar, asije akarejea akaghairi, yani yule anayemwozesha kwa kauli yake, kabla hata kusema yule muhusika kwamba nimekubali. Akija kughairi, basi inaweza kughairi, akaghairi kwa wazi wazi au akaghairi kwa mafumbo tu, kwa wazi wazi, kwa kusema mfano raja'tu an ijabi, nimesha ghairi, nimesha cancel, au timu nyingine kwenye kikao katoka. Kwa hivyo hizi zote haiwezi ndoa kukamilika. Lazima iwe msimamo ndio ule ule, hakuna mabadiliko yote ya kughairi wala kucancel.
Jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, iwe kuna muwafaka kwa kukubali kile anachoambiwa, akikubali kwa mahari ayakubali, kwa kutajiwa mke fulani amkubali, na kiasi cha mahari kikubalike ayakubali. Ikiwa kuna mukhalafa katika mahari au huyo mwanamke amemkataa au mahari anayapinga, imetokezea labda kuna jambo lifanyika kinyume na alivyokubaliana, au mwanamke kumbe siye, basi hiyo ndoa haiwezi kukubalika. Kwa hivyo anaweza akasema nimekuozesha fulani kwa mahari kiwango chake riali 1000, tayari akakataa, lazima aseme qabiltu, nimemkubali fulani binti fulani kwa mahari ya kiwango cha riali 1000, aseme hivyo. Akija kukataa na kwenda kinyume, basi takuwa ndoa haijakamilika. Wallahu a'lamu wa ahkam.